Katika kanisa la All Saints Cathedral hapa jijini Nairobi, waumini walijitokeza kwa wingi kwa ajili ya misa ya Jumapili ya mchana wa Krisimasi. Nyimbo zilizofanana na ujumbe wa msimu zilitawala, idadi ya waliohudhuria ikionekana kuwa sawa na ya Jumapili nyingine yoyote. Kulingana na mhubiri wa kanisa hilo Evans Omolo, idadi ya waliohudhuria mwaka huu ni ya juu ikilinganishwa na waliohudhuria misa hii mwaka jana.
There are quite a lot of people today compared to other days. It means many people have not traveled because they're saying, maisha ni ngumu, we cannot travel, so we'd rather stay here and use what we have here.
Hata hivyo, katika kanisa la Holy Family Basilica idadi ilikuwa chini ya iliyokuwa inatarajiwa.
Yesterday, that was on Saturday, we had preparation for other sacrament like the sacrament of reconciliation the whole day, and the participation was active and very good. The attendance was good. And this morning we had the normal masses for this Sunday. Although the numbers, people seem to have traveled, the number was not as huge as we expected, but the attendance actually was also good.
Katika ujumbe wake wa msimu, Padri Michael Ndisho aliwaomba Wakenya kuwa wakarimu, kuwakumbuka wale walio na mahitaji na kuwagawia walichonacho.
We encouraged at least each and every one of us, we can share with at least one person or a group of person, and then we can say really we are living the spirit of Christmas. It's all about sharing. And none of us can say we is too poor that he can lack something, he or she can lack something to give to the other people. We are all endowed differently, and we can share whether a word of hope, the little that we have, we can share with other people.
Wanaosafiri kujiunga na marafiki na familia msimu huu wameombwa kuwa waangalifu na kusherehekea kwa wastani, vijana wakiombwa kujitenga na anasa na mihadarati.
Those who will be celebrating in different ways, especially the teenagers, please be responsible. Remember, there's so much more to life than just having little fun here and there. So let's keep the bigger picture in perspective. But finally,
Ikiwa imesalia wiki moja tu kabla ya shule kufunguliwa, mhubiri Evans Omolo pia amewaomba wazazi kuwa makini na matumizi yao ya kifedha.
liquidity is an issue now. There is a micro economic depression across the world, and therefore use resources responsibly, spend meaningfully, and know that there is school fees to pay in January. Know that there are uniforms to buy, there are books to buy. Do know that January is really long.
Maandalizi kabambe yanaendelea kabla ya ibada ya misa za mkesha wa Krisimasi katika sehemu mbalimbali nchini, Wakristo wanaposherehekea kuzaliwa kwa Yesu Kristo ambaye ni nguzo kuu ya imani yao. David Kagina, K24 TV, Nairobi.